Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana. Kuna viumbe vinavyoonekana na vingine visivyoonekana. Kuna vitambaavyo na virukavyo. Hiyo yote ni kazi yake Mungu aliyoifanya wakati anaumba dunia na vilivyomo. Katika uumbaji huo kuna vitu ni vya ajabu. Hata ukitafakari huwezi pata jibu kwa nini imekuwa kama ilivyo. Nina imani wote tunamfahamu kuku na tunajua alivyo. Akiwa hai, hata akiwa amechinjwa na kunyonyolewa, anavyokuwa rangi yake. Sasa nikuulize, umewahi kumuona kuku ambaye kila kitu mwilini mwake kina rangi nyeusi? Yaani kuanzia ngozi yake, ulimi wake, hata mayai yake. Najua unaweza kustaajabu, lakini ukweli ndio huo. Karibu tumjue huyu kiumbe ni nani. Kuna kuku aina ya Ayam Cemani. Hawa kuku wanapatikana kwa wingi nchini Indonesia na waligundulika katika karne ya 17 katika visiwa vya Java. Matumizi yao zaidi yalikuwa katika imani za kidini. Kuku hao walikuwa wakitumika katika masuala ya kiimani katika jamii yao. Kwa mujibu wa imani za karne ya 15, kipindi cha utawala wa Mfalme Majapahit, kuku huyo aliaminika kuongeza baraka na nguvu, pia kuondoa bahati mbaya na balaa katika eneo anapofugwa. Kulikuwa na matamasha mbalimbali katika kisiwa hicho ambapo kuku hao walikuwa wakichinjwa ili kuondoa majanga na bahati mbaya. Wanasayansi wamefahamisha kuwa kuku huyo ni shifaa na ana manufaa mengi kwa mwili wa binadamu. Kwa sababu hiyo, nchini Indonesia kuku huyo huuzwa kwa kati ya dola 300 hadi dola 400, sawa na zaidi ya 800,000 za Kitanzania. Huko nje ya nchi huuzwa kwa takribani dola 5,000, ambapo ni kiasi kikubwa cha fedha. Nyama na damu ya kuku huyo ni tiba kwa magonjwa hasa ya kifua kikuu na matatizo yote ya kifua. Kuku hao wa kipekee ambao hata viungo vyake vya ndani unavyovifahamu wewe vina rangi nyeusi kama vile utumbo, filigisi, maini na vinginevyo. Hivyo basi hata ukihitaji kunywa supu ya utumbo, supu ya filigisi na supu ya vichwa kama tulivyozoea katika maeneo yetu ya Uswahilini, basi ukihitaji kunywa supu ya kuku huyu inahitaji ujipangi, maana kila kitu ni cheusi, hata mchuzi wake. Mnamo mwaka 1998 kuku hao walianza kuingia kwa mara ya kwanza barani Ulaya kwa minajili ya kufanyiwa utafiti wa kibaiolojia katika maeneo ya Uholanzi, Ujerumani, Slovakia na Czech Republic. Chimbuko la jina la kuku hao linatokea katika kijiji ambacho kuku hao walionekana kwa mara ya kwanza katika karne ya 12. Na jina la Ayam linamaanisha chickens na Seman linamaanisha kijiji kilichopo kisiwani Java nchini Indonesia. Kwa mujibu wa mfugaji na mtaalamu wa ndege ambao huliwa Bwana Paul Bradshaw kutoka nchini Marekani, katika mahojiano yake na mtandao wa Greenfire Farm, alibainisha kuwa mayai ya kuku huyo yana virutubisho mara mbili zaidi ya kuku wa kawaida, yaani kuku wa kienyeji ukiachana na kuku wa broiler. Pia inasemekana kuwa kuku huyo huuliziwa sana na watu wengi na wanaamini ulaji wa nyama hiyo huongeza kinga mwilini. Zipo taarifa ambazo hazijathibitishwa na wataalamu kuwa watu wengi nchini Indonesia wanaamini ulaji wa mayai mabichi ya kuku huyo hufanya kazi ya kuondoa sumu mwilini, na mayai hayo pia ni tiba kwa kina mama wanapopatwa na uchungu kwa muda mrefu wakati wa kujifungua. Upo utafiti uliofanywa na mwanasayansi Jan Stevelink kutoka nchini Uholanzi ambaye alibaini kuwa rangi nyeusi iliyopo kwenye kuku hao inatokana na ongezeko la rangi kwenye tishu baada ya mabadiliko ya kijenetiki, kwa lugha ya kitaalamu yanajulikana kama fibromelanosis. Mabadiliko hayo husababisha kuwepo kwa uzalishaji wa melanini mwilini kwa mara 10 zaidi. Kwa bei ya chini ya Marekani, yai moja la kuku hao huuzwa mpaka dola 130, sawa na shilingi 290,000 za Kitanzania, na wakati mwingine hufikia hadi 500,000, huku kuku mzima akiuzwa kwa dola 2,500, sawa na shilingi milioni 5.5 za Kitanzania.
Zipo sababu nyingi zilizosababisha kuku hawa kuwa na gharama kubwa kuliko kuku wengine wote duniani. Inasemekana kuwa kuku hawa hutumika sana katika masuala ya kiimani, kama nilivyosema hapo awali kuwa hawa kuku kwa miaka mingi huko nchini Indonesia wamekuwa wakitumika kwenye ibada za Mungu. Na sababu nyingine ni kwamba kuku hawa hutumika kama mapambo katika eneo ambalo wanafugwa. Swali ni je, wewe mtazamaji ungekubali kununua kuku huyo kwa gharama hiyo kubwa au hata yai tu kwa 200,000? Niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, twende pamoja katika hili. Langu jina ni Tausi Halifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.